That's my girl, you know how to get down with me. Unamwambia and you know how to dick me down.
Kia. Huyu ndo unataka. Hmm? Nilikwambia huyu amepata experience, unasema miezi 2
Bibi, acha kusikiza hawa. Nilikwambia maneno event watu ongea hivyo ndo unavuta
Hapana.
Ndo nini?
customers.
Aje.
Mzee akamujibu akamwambia nilipenda, ngoja, akamwambia nilipenda how you gave it up for me.
Si sex, sex, sex. Si unajua tu ni wewe peke yako anakuanga na wewe.
Huyu akasema always my love. Mzee akamjibu hapa akamwambia I will call you for our next meetup. Last night was crazy in Las Vegas. Maggie akajibu akasema I really enjoyed our hot messy sex.
Yes, of course.
Sex.
Okay?
Of course
No, no, not sex.
Sex.
Hiyo ni maneno ya language, lazima uongee hivyo, lakini ni
Unamwambia I really enjoyed.
Language ya nini?
kuvuta customer karibu.
Sex. Uvuta.
Customer wa ngono.
It's an event.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing. Let's not forget we are on a marathon to 400,000 subscribers by the end of this year. So to ensure tunafika hapo mbio mbio so that you know we can celebrate. Sasa hiyo wakati hata tutakuja hapa in the Garden of Eden, tuonane, tujuane, tuambiane hi, si ndio? And of course, don't also forget to like this banger, give it a thumbs up. And kama kawaida, I am still in the Garden of Eden. Niko hapa na familia ya Mr. Sam, na saizi Mr. Sam unaniambia wewe na Maggie nyinyi ndio muko katika mahusiano. Mam, wewe unasema you have been dating now for 2 months and you feel like
Not dating. Tumeanza kusettle, to settle down for 2 months, yeah.
okay, you have, sio dating, niyo ni kusettle down.
Yeah.
Okay. So sasa wewe tusikuita ati wewe ni girlfriend,
Hapana. Sasa ni mke.
I'm the wife.
you are the wife. Okay. So you are the wife of Mr. Sam, na that is final.
And that is final.
Na mko na mtoto ambaye ni wako.
Yes.
Okay.
Na ni wake kwa sasa mpaka tuendelee.
Na ni wake kwa sasa. Okay. Na lakini mom, wewe unaniambia you have been with this man for 8 years.
Yeah.
Mko na watoto wawili na sasa uko na mimba ya mwingine. Si ni kweli?
Ni kweli.
Yes, but you're also telling us that he one day tu usiku akakuja amekufukuza wewe na watoto wako, amewatoa kwa nyumba, si ni kweli?
Toa tu hivyo kwa nyumba.
So you have been staying at your sister's house, lakini ukasikia very after umetoka ati amemove in na mwanamke mwingine.
Amemove in na yeye.
Sasa wewe unashangaa miaka 8 mtu anakutoa kwa nyumba aje, amekufukuza bila nguo zako, hashughulikii watoto. Unatuambia hiyo wakati uko kwa dada yako, hata ukimpigia simu umwambie basi atume pesa ya chakula, he is not doing that.
Hata siye uchukua simu. Ni huyu mwanamke ndo uchukua simu yake.
Niko na jina, mimi si mwanamke, I'm the wife.
Yeye ndo mreceive.
So niko entitled kushika simu yake anytime given.
Okay.
Yes.
Sasa mi nashangaa because you see kama watu wameachana it's not bad, but kuna kitu inaitangwa co-parenting, si ni kweli?
Na co-parenting haifanyi usiku.
Okay. Co-parenting ifanywe usiku na mzee wako. Akipiga mchana mzee atashika.
Hapana, bado mimi ndo ndashika.
Hashiki. Huyu amerithi hadi duka yangu.
Okay.
Yeye wanashinda hapo kwa hiyo duka. Yeye sasa ni yeye mwenye anajifanya ni yeye mwenye duka.
We are running the biashara.
Sasa hata mchana nikipiga naweza piga hiyo simu kutoka asubuhi hadi jioni. Kwa sababu naona si kila kitu. Dadangu ni kweli atapea watoto wangu chakula. Lakini kuna mtoto ameitisha switi ama ndizi. Nitaitisha dadangu pia na babake ako uhai. Na mimi pia nilifanya kazi.
Anaweza enda itisha huko kanisa kule ulikuwa unashindanga. Huko hizo ukikuwa kanisa kwani huko unakumbuka uko na bwana?
Hiyo kanisa ndo imefanya hiyo pesa ikue.
Zile bwana ametulia, zile bwana ametulia ndo unakumbuka mtoto anafaa kununuliwa switi.
Kwa hiyo nyumba.
Saa 6 za usiku.
Ametulia wapi? Na si ameishi kulea watoto.
Saa 6 za usiku, my friend.
Mimi hata sina haja na yeye.
Na mbona unapiga simu?
Kama hanitaki ni sawa.
Mbona unapiga simu?
Kwa sababu ya watoto wake.
Watoto wa gani?
Ningekuwa sina watoto wake mimi singemsumbua.
Watoto wa gani? Kama uko na hiyo bidii ya kupiga simu, ile siku mlikuwa pamoja, kwa hiyo ndo unasema ungekuwa unafanya kazi venye inafaa kama bibi. Hatungekuwa tumefika hapa.
Kazi gani? Unafikiria kama singefanya kazi kama mwanandoa, unafikiria ungempata vile yako sahi? Ungepata ako na kitu huyu.
Unaona venye Sema ametulia?
Muulize vile nilimpata.
Unaona venye ametulia? Hivyo ndo mwanaume huwekwa.
Ametulia wewe ndio sasa sauti yake.
Hivyo ndo mwanaume huwekwa.
Lazima hata kuna kitu umemfanyia huyu mwanaume. Ndio maana amenyamaza hivyo.
Bibi simwambie.
Mwanaume atanyamaza aje hivi ati mwanamke ndo mwanamke wamejuana miezi 2 ndo anaongea aje sasa?
Juu anajua kitu nampatianga.
Okay.
Juu anajua kitu nampatianga.
Sasa niulize, because you see now we are talking about their children here. But we mzee hata uongei. Kwani hao watoto si wako? Huh?
Mtoto wangu sasa hivi nishapeleka shule.
Huyu hana sauti sasa.
Exactly.
Ati?
Mtoto wangu nishapeleka shule.
Umejibiwa, umejibiwa.
Mtoto wako mgani?
Ako shule.
Mwenye niko naye saa hii.
Yes.
Okay, na wale wenye ulipata na mke wako?
So,
Si kwa hiyo maombi na hiyo kanisa bibi, wacha nikuje.
Si unasikia huyu ni yeye spokeswoman wake.
Wacha niseme.
Huyu hana sauti. Lazima hata kuna kitu amemfanyia.
Huko kanisa kulikuwa unashindanga masaa 24, au ndo wakutolee school fees, wakupatie chakula.
Masaa 20 hiyo masaa yote unasema nilipata watoto wapi? Hiyo duka juu kwa sababu wewe hukuwa na kazi Monday, Tuesday, Thursday, Friday. Mi ndo nakuanga hapo. Hizo 24 hours unasema kanisa ni gani? Nakwambia kama singefanyia hiyo ndoa kazi, hakuna kitu ungepata Sam nayo.
Kazi gani? Kazi gani?
Muulize, mwambie waache kukudanganya.
Kazi gani? Mwanaume alikwambia kutaki juu ya nini? Mwanaume alikwambia kutaki juu ya nini?
Kwa sababu tu ya sex, kufunga.
Juu ya nini? Kufunga unafungia nini?
Kufunga.
Kwa ndoa hivyo ndo ulifundishwa?
Hiyo kufunga ndo imetusimamisha.
Huu ni mwanaume.
Kwa hivyo
Si ndoa, huu ni mwanaume.
hiyo ndoa ndo hiyo kufunga.
Na kama umeshindwa kutunza mwanaume wako, ashapata mali anaweza tunzwa, anaweza kuwa na amani na tuendelee na maisha, si ndio baby?
Kutunza sasa
yeah.
Ngoja niulize swali because sawa ni mwanaume wako hata yeye hajakataa mmeachwa hivyo, si ni kweli?
ndio sex.
Lakini watoto wake lazima ashughulikie. Kwa nini unasema wa aende kanisani?
Tutafuata njia inafaa.
Kwa nini unasema aende kanisani
Njia gani?
Nasema aende kanisani kwa sababu saa 6 za usiku mtoto ndo, saa 6 za usiku ndo mtoto atashughulikiwa.
wakashughulikiwe huko? Watoto ni wa kanisa ama ni watoto ni wa mzee? No, I'm asking a question.
Saa 6 ndio mtoto atakula.
Watoto ni wa huyu mzee ama si wake? That is my question. Wale watoto wawili ni wake ama si wake?
Sikatai, sikatai, watoto ni wake. Nilimpata na watoto, lakini nilimpata mke alienda nyumbani kwao. Mwanaume akamwambia hamtaki. Okay?
Okay. So watoto ni wake, haujakataa.
So sijakataa.
Okay.
That's why nilisema tukianzana na huyu kwa simu nikamweleza hivi.
Sasa kwa nini wewe hutaki watoto wasaidiwe?
Wanasaidiwa saa 6 za usiku. Saa 6 za usiku.
Hakuna siku nimepiga simu saa 6.
Saa 6 za usiku ni mimi na bwana yangu, masani yangu.
Hakuna siku nimepiga simu saa 6. Hata wakati nimepiga nimechelewa ilikuwa ni saa 4.
Masani yangu. Si masaa ya mtoto sijui kununuliwa switi.
Saa 4. Na ni vile niliona kwa sababu nimepiga mchana yote haja receive simu zangu.
Hii ndo amejua mtoto ananunuliwa switi za ile ulikuwa unashinda kanisa. Saa hii ndo umejua.
What problem do you have with this lady, by the way?
Me, I have problem with her one. Ajue mume wake mwenye alikuwa ni mume wa mtu sasa. I respect hiyo ndoa, akuje na njia inafaa.
Okay. Okay.
I hope kanisa hata anafundishwa hivyo. Yes.
Na mimi akiangalia watoto wake hata hakuna hata sitaki mimi awe anatuma pesa ati nini?
Si kupiga simu usiku, si kila saa kukuja hapo ati anasema duka ilikuwa yako, duka ilikuwa yako saa ngapi?
Hata sitaki wewe unanitumia pesa mimi ati shule. Si unajua shule watoto wako huenda? Si unajua wakati hakuna mahali fida tunaenda?
Kuna fida. Kuna fida bibi. Kuna chain venye inaweza fuatwa, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Iko.
Si
Lakini si ati yeye
Mzee,
unasikia huyu
anakuja.
ngoja kwanza.
hana neno, huyu mzee hana sauti.
Mzee, huu mke wako ashawahi toka nje ya ndoa ukamsikia ati ako huko na watu?
Atajua aje kama tukichukuana na Sama alikuwa ananiambia mke wangu ni wale wa mama wa kanisa, hata hii mwaka mzima kama nimelala na huyu mwanamke ni mara 2.
Wewe unaongea aje kama mwaka mzima?
Bibi nitakupea mara ngapi?
Si unasikia huyu mzee hata hana
Yeah.
Ndio hiyo.
kichwa mzuri, kichwa kubwa. Mwaka mzima aje hata mimi kwani si pia mimi ni binadamu ama sina damu?
No, pastor ndo alikufundisha hivyo.
Pia mimi ni binadamu na si ati kusema nimefunga wiki 2 inamaanisha wiki 2 ni miezi, ni mwaka.
Hizo maneno. Ni wale wanawake wanakuanga wamejificha kanisa. Oh, pastor alisema, pastor alisema, na maybe hata huko ndo anakuliwa. Baby, huyu mtoto tunafanya DNA.
Ukiona hivi huyu anaongea, anawajua, wanajuana kwa
Okay.
Ukwe tu mpole uzae, ile siku utazaa ndo tutafanya DNA.
vilemba, huyu anawajua, hivyo ndivyo yeye hufanya.
From there we'll talk.
Hakuna mambo na DNA.
But for now keep off.
Kama kwani mbona unamsemea DNA? Yes, ajisemee.
Namsemea juu naona
Au wengine kwa nini unataka DNA wakati wewe umekuja kwa maisha yake?
I'm his friend.
Mbona mbeleni hakufanya DNA watoto wake? Na nilikuwa tu hivi venye niko.
Ikiwezekana tutafanya wote watatu baby, si ndio?
Yeah.
Hatuwezi jua.
Unafanya wewe kama nani kwa maisha yangu?
Watatu kufanya si shida.
Inaweza watu wote.
Okay.
Mimi hata shida yenye uko nayo na mimi
Yeah.
Hata siku hizi serikali imeturahisishia kukuwa na nini?
ni nini?
Price ya DNA si expensive kama zamani. So watatu tunaweza fanya.
So wewe
Hiyo kiburi uko nayo lazima kuna vitu umefanya wewe.
Kiburi gani? Kiburi gani madam?
umeingia kwa nyumba ya wenyewe and then
Hiyo kiburi unaongea nayo.
No, you cannot, huwezi kuja kwa nyumba yangu na uniambie venye kutakalika.
unataka wafanye DNA.
Huwezi niuliza.
Sana ni nyumba ya nani? Ni nyumba ya nani? Si wewe unakaa kwa nyumba yenye huyu alikuwa ameishi bado.
Ni nyumba yangu. Ni nyumba yangu.
Kitanda yenye mimi nimekuwa nikilala na Sam.
Ni nyumba yangu. My man is the one paying the rent, not you.
Mattress, mashuka, Sims, hata adabu wewe una wewe.
Nilikwambia madam, madam, madam.
Madam ni wewe.
Nilikwambia kitanda kujia.
Ya nipeleke wapi?
Hata ikiwezekana unaweza tuambia nani?
Kimani amweke kwa aeke kwa bike imfikie. Ni kitanda na bedsheet.
Ampelekee.
Nipeleke wapi?
Ikule mahali huko.
Kwako hizo tu ndo nalilia.
Hiyo nyumba yenye mimi nimejenga hakuna mahali si, hakuna kitu hadi na kujia.
Tapatikana huko. Acha kutusumbua akili.
Hiyo nyumba mimi nimejenga kutoka hapo msingi.
Acha kusumbua akili. Wewe nimekwambia follow the
Acha tukuulize.
Wewe unaniambia kama nani sasa?
right channel. No, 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 follow the right channel.
Ma'am, hebu tupatie chance kidogo.
Unaniambia kama nani?
Nataka nikuulize Mr. Sam swali.
Yeah.
Unataka watoto wako wafanyiwe DNA kutoka ule mkubwa hadi huyu mwenye ako kwa tumbo?
Yes.
Tunaweza wafanyia wote.
Yes.
Tunaweza ama unataka?
Tunataka.
Ninataka.
Si unasikia
Unataka.
Yeah.
mwanaume hata ana kichwa mzuri.
Hauamini mke wako sasa?
Lazima waamini.
Kwa sababu gani?
Anashinda kanisa baby.
Kwa sababu
Walikuwa wanaonyesha kanisa nini asubuhi na sasa hii nilikuwa
Na saa hizo ulikuwa hapo.
huyu
nyumba.
Unashinda kwa nyumba.
anafikiria venye anaona wanawake huko nje, pia mi
Huyu
Akiamka asubuhi ananiambia naenda kanisa.
naona wanaume huko nje.
Namwambia mimi sawa.
anakuachanisha hapo.
Wewe fanya tu unataka.
Saa hii amepata, anaona ume
Wewe ulikuwa
Sasa
move on, ndo sasa anataka kukua kwa maisha yako.
wewe mwanamke ulikuwa anamuachanisha, wewe ulikuwa Ulikuwa wapi?
Haiwezekani. Mwanamke mgani? Niko na jina.
Ulikuwa hapo namuachanisha, wewe ulikuwa wewe after miaka 8 ndo umewekwa kichana, huyu mwanamke ndo unataka kufanya DNA.
Niko na jina. Ni wapi? Unaniona niko wapi?
hii miaka 8, hii miaka 8 nasema bado nilikuwa na yeye.
Ananiona niko wapi saa hii?
What do you mean?
Umekuwa na huyu.
What do you mean bado ulikuwa na yeye?
Unajua kuwa customer haimaanishi unaweza kuwa customer mzuri mnaenda extend. Na extend ndio imetufikisha hapa.
Kwa hivyo umekuwa
Okay.
Yeah.
customer wa wanaume wangapi kwa hizo maduka zote zenye umekuwa ukinunua kitambo?
Amenipenda hivyo bebe. Bebe umenipenda hivyo?
Nilikupenda hivyo tu.
Ayo.
Mzee, acha nikwambie kitu moja. Sisi tuko hapa kukusaidia wewe na mke wako
Mke mgani?
Huyu haezi saidika.
msuluhishe mambo yenu.
Mke
Huyu hawezi
Okay?
mgani?
saidika huyu.
Mke mgani?
Na
Na ninaweza taka,
Mke mgani?
ninaweza amini venye huyu anasema hawajaanzana saa hii.
ngoja, na ninaweza taka sana ujiongelelee.
Na ukiona
Yeah.
Aseme lini?
Naweza taka ngoja kwanza.
hatujaanzana saa hii, no, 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 no.
No, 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 no.
Ukiona hatujaanzana saa hii
Sasa
Hamjaanzana.
inamaanisha hizo siku zingine hata kuwa nampatia.
Si kumpatia,
Magi.
Ah.
kuonyeshana
Magi.
Mwanaume hizi toka nje ya ndoa kama pati.
hakuna, ni usherati, si ati kutoka nje ya ndoa.
Huko unatelekeza majukumu yako kama bibi. Eh, so acha kulialia hapa.
So wewe na mwanaume wako kwa sababu mliachana, alitoka kwa sababu hakukuwa anapata?
Sijui.
Si unaona?
So pia wewe kwa ile yako ilikataa kwa sababu yako.
Mwanamke hata wewe akili hata
Tunaongelelea hapa maneno ya Sam. Na maneno ya Sam nilisema alinipenda, bibi ulinipendaje?
Nilikupenda hivyo.
Hivyo. Na venye niko.
Ni venye uko.
Asante.
Sasa Sam, naweza nikakuomba sana ujiongelelee kwa hii mkutano because
Nikiongea ameshaongea.
nataka nielewe kitu.
Yeah.
Unasema saizi after kukaa na mtu hiyo miaka yote, unakataa sasa sahii kushughulikia watoto, unaanza kumshuku kwa mimba ambayo amebeba, unasema si yako. Si ni kweli?
Of course, jua huyu mwanamke anashinda kanisa.
Si yangu. Hii mimba si yangu.
Hata unajuaje kanisa alikuwa na branch anaenda kutu kwingine?
Siko sure.
Sasa tuko hapa ku clear all the doubts, si ni kweli? Kwa sababu pia what you are saying and what you are feeling is valid kwa hii show, okay? Hatuegemei pande moja. That means, ma'am, nitaitisha simu yako na hapo ndo tutaanza, okay?
Ni sawa sawa.
Tutaangalia simu yako tuone hao watu wa kanisa wewe umekuwa ukiongea nao, mnaambiana nini, mnasema nini?
Ni wagani? Napata
Kwa sababu inaonekana hiyo ndo chanzo kubwa sana na wewe na mke wako, wewe na mume wako kuachana, si ni kweli?
Ni kweli.
Nataka unifungulie simu tafadhali.
Hii yangu hata inanga password. Hii unafanya hii yes, hakuna kitu naficha mimi.
Okay.
Iko tu hivyo hiyo simu.
Sawa. Nitaenda polepole. Naona hapa hivi kuko na Baba Chalo. Baba Chalo ni mume wako?
Mume wangu.
Hauchukui simu zenye unapigiwa?
Baba Chalo si mume wake. Ni baba watoto tu.
Okay.
Wenye tukienda DNA tutajua kama ni wake. Si ndio baby?
Na ukiona venye huyu mwanamke anaongea sana, lazima kuna vitu. Lazima huyu mwanamke vile unazima huyu asiongee.
Vitu gani?
Lazima kuna kitu unaficha wewe.
Nimekwambia Kenya nampa huwezi mpa, Kenya nampa huwezi mpa. So tulia.
Ni ukweli siwezi mpa, lakini kuna kitu unaficha.
Aya, tulia, tulia.
Haya.
Siwezi mpa juu mimi siwezi ongea mwanaume wangu akiwa amenyamaza hivyo.
Nilikwambia alinichukua venye niko.
Sasa tutulie, tutulie.
Mm.
I will go through your call logs. Nimeona hapo umekuwa ukipigia Baba Chalo ambaye ni mume wako hapa. Kuna mtu hapa anajiita Mama Wangare.
Si mume.
Mama Wangare ni nani?
Huyo ni mama wa kanisa.
Okay. Naona kuna mwingine umemsave pasi. Huyo ni nani?
Ni pasta wangu.
Huyo ndo pasta wako. Okay. So mnaongeanga pia kwa sana.
Huwa tunaongea sana. Hata huwa tunaongea.
Alipiga saa ngapi?
Okay.
Ilikuwa ni ya saa ngapi?
Okay.
Ilikuwa imefika saa ngapi hiyo ya pasta?
Ni sawa. Wewe si umesema you don't care about her. Kwa nini unauliza?
Sawa. Juu pasta wanapiganga mpaka saa 6 ati Holy Spirit imemuonesha.
Huh? Ashawahi pigiwa na pasta saa 8 za usiku mkiwa kwa nyumba pamoja?
Si mara moja, si mara mbili.
Akisema ni pasta.
Okay. Okay.
Anatoka nje kidogo.
Walikuwa wanaongelelea hapo ama wanatoka,
Waendelee huko.
Yeah.
anatoka?
Ulikuwa unaona anachukua simu anatoka nje tu, anasikia kwambia nilikuwa naongea na pasta.
Okay.
Yeah.
Ni ukweli hivyo vile anasema?
Ni ukweli. Kwa sababu yeye anaamka mapema kwenda kazi. Mbona nimpigie kelele? Na labda hata pastor ameniamsha kwa sababu tuko na group call.
Ni nini hiyo unaficha? Huwezi ongea mbele ya bwanako kama ni pastor.
Kwa sababu labda amenipigia tukiwa group call, anataka tuombe.
Group call, which one is that?
Tunaomba.
Si mbona usiamshe kama ulikuwa unasema ni group call, mbona usiamshe bwana wako kama ni mwanaume wako wa ndoa, mwambie mwanaume wako wa ndoa, baby amka tuombe, ni pastor anapiga simu.
Kwa hivyo lazima natoka. Sijaanza kutoka kitambo.
Mbona ulikuwa unatoka nje?
Nimeanza kutoka juzi wakati ameacha kwenda kanisa. Wakati amesema hii mambo ya kanisa sijui nini. Hiyo ndo mimi sasa nikaanza nikipigiwa kama ni maombi natoka nje.
Okay. Sasa it's okay. I will go to your messages. If there is something fishy mzee, tutaipata, okay?
Yeah.
I'll go to her messages tuone anaongea na kina nani huku. Naona huku ni ma I tried to call you, I tried to call you. Kuko na M-Pesa. Kuko na KCB M-Pesa.
Kanisa tinaenda kuoshwa mpaka saa 8 za usiku.
Kuko na Safaricom. Haya. Naona hapa kuko na Mama Wangari anakuambia meeting leo ni 12 p.m. Be there on time. Hiyo ni mambo ya church.
Yeah.
Okay.
Huyo tunapatana na yeye kanisani.
Alright. Sawa sawa. Tutaingia kwa your messages za WhatsApp. Nione huko unaongea na kina nani. Haya, nikiingia kwa WhatsApp yako naona kuna mko na groups mbili hapa za church. Women in Faith. Hiyo ni group ya wamama.
Wa kanisa.
Women in faith. Baby, unaamini kitu kama hiyo?
Okay. Haya, nikiingia kwa hiyo Women in Faith naona kuna post imeandikwa hapo inasema how to be a Proverbs 31 woman. Mafunzo will commence from Saturday evening. Will commence every Saturday evening, from Saturday evening and will be happening every Saturday. So hii ni mambo ya wanawake kuenda kufunzwa how to be a virtuous woman.
Yeah.
Okay.
Kila Jumamosi jioni.
Mpaka anasahau bwana ako kwa nyumba.
Okay.
Bwana akipata amani ndio hiyo unaanza kulalamika.
Alright. Haya. Hapo naona ni wamama wako kwa hiyo. Naona hapa hivi ni kama kuna pastor. Unaongeanga na your pastor kwa nini kwa WhatsApp?
Yeah. Huwa tunaongea na yeye.
Wakiambiana nini?
Haya, mzee. Nataka uone hapa. Hizi ni conversations zake na pasi, ndio huyo huyo mzee. Unamfahamu, si ni kweli?
Yeah.
Okay. Nitakusomea some of their conversations ambazo wamekuwa wakizungumza
Utapata mtoto ni wa pasta.
ndio tuone ni nini inaendelea. Haya, kuna conversation moja hapa inasema, I'll not go mbali sana. Nataka ni feel nione what you talk about. Pastor anaambia mke wako, haleluya dada Hana. Hana anajibu hapa anasema, amen pasi, niko salama na shukuru. Pastor anamuuliza mambo yako yanaendeleaje? Hana anasema, pasi, mimi nimeshindwa na ndoa yangu, challenges zimekuwa mingi. Naona hapa pastor anakuuliza shida iko wapi dada? Wewe unamjibu unasema, my hubby amenifukuza na nasikia kuna mtu anaishi na yeye.
Si uongo.
Pastor akakwambia tuma 2,000 upande mbegu nishughulikie familia yako. So 2,000 ati ni ya kufanya nini? Ni pesa unatuma?
Hebu sikia hiyo.
Namtumia pesa.
Si nilikuwa nanimalizia shop yangu hizo pesa.
Namaliza na hiyo fungu la 10 nimeishi kutoa.
Anakuja akianza kulia saa hii.
Na kama si hiyo fungu la 10, sijui tungekuwa wapi.
Hiyo ndo fungu la 10. Hiyo ndo fungu la 10.
Hiyo kupanda mbegu ni hiyo pesa ya biashara.
Okay.
Na kutoka tuanze kutoa mbegu.
Nimekwambia ni wale wanawake wa kanisa. Oh, pastor alisema, oh, pastor alisema.
Biashara haijai anguka.
Sasa 2,000.
Mwanaume akipata mali kuna amani unaanza kulia.
Hebu hesabu hizo 2,000 kwa mwezi, kumtumia 2,000 2 hizo pesa ngapi kwa mwezi?
Unauliza hivyo na wakati tumeingia kwa ndoa yeye alikuwa hadi anaweka bahasha 5,000 anapeleka kanisani.
Na akitoa hiyo 2,000, hata hii ni evident tosha ya kuonesha hata hizo pesa zingine alikuwa anapatianga pasta, ati anasema anatoa pesa kwa biashara akipelekea pasta, alikuwa anakwambia
Ni yeye, hata yeye alikuwa anisupport hivyo.
Wewe ulijua lini nikifanya hivyo?
Anatoa tu.
Hakuwa ananiambia.
Aya, hebu sasa nisitusikilize hapa. Ameambiwa atume 2,000 apande mbegu, familia ishughulikiwe. Wewe ukajibu hapo ukasema, akipasi sahi sina anything at all, nishafukuzwa na watoto, nategemea dadangu. Pasta akakuuliza uko na ngapi? Pasta anafaa kukuuliza kitu kama hiyo?
Si ndio? Si ni mbegu chenye uko nacho.
Okay.
Ukipeana kwa Mungu unapeana chenye uko nacho.
Okay.
Hiyo 2,000 ni ile tu ya kumention.
So hata kama una pesa unaweza peana mwili juu hiyo ndo uko nayo.
Kwani mwili ni kitu, tumesema kitu, kupeana kitu kwa Mungu.
Okay.
Sio kupeana mtu.
Wewe ulimutext hapo ukamwambia hata chakula napewa huku, lakini ndapanda mbegu ya 500 uniombee, at least hata mzee ashughulikie watoto. Pastor akakwambia hiyo nitafanya, jitie moyo dada. Kumbuka dunia ni kupita tunapita. Na ukipata muda uje kanisani kwa maombi ya jioni.
Ni kweli.
Jioni ya saa ngapi?
Maombi huwa tunaenda 6.
Okay.
Na hata Sam mwenyewe anajua huwa tunaenda 6.
Inaisha saa ngapi? Sasa
Okay.
Maombi.
hawezi jua kitu yote yako saa hii, wacha kuweka.
So huu pastor unamwambianga mashida zako?
Ndio. Na wakati tumeomba na hata tukienda kanisani tuombe, mambo inasimama. Wakati biashara iko chini tukiomba huwa inasimama.
Okay. So we lakini unakasirika kwa sababu hizi ni pesa ambazo hajakuambia anatuma na ni mambo ambayo hamja discuss.
Yeah.
Okay. So hapo ndo wewe uko na shida nayo.
Yeah.
Okay.
Mwanaume analala kwa nyumba, ati mwanamke ako kanisa anamuombea. Kunaendanga hivyo kwa ndoa? Ndo mlifundishwa hivyo?
Nimelala mara ngapi?
Wacha nikuoneshe ndoa yangu venye itakaa sasa.
Unaona hivyo unaongea mwanamke. Huyu lazima kuna kitu ameficha huyu.
Hakuna, niko na jina, nimekwambia tena usirudi kuniita mwanamke, niko na jina.
Huyu. Unaona venye hakuna venye mwanamke hadi anaheshimu mwanaume atanyamaza hivyo mwanamke akiongea. Ama wewe ndo mwanamke, huyu ndo sasa mwanaume.
Anani respect.
Sasa hebu ngoja kwanza because nataka tukue on the same page here, si ni kweli? Here you are talking to your pastor.
Yeah.
Anakuuliza, dada Hana, Mungu ameninenea. Anasema ufunge. Ukate minyororo ya shetani ambayo imefunga ndoa yako. Wewe ukamwambia, pasi, hata wewe unajua nimekuwa faithful to God and I always do what the Lord tells you. Pastor hapa akakwambia sasa utafunga kwa siku 14 mfululizo mpaka Mungu ajibu maombi ya familia yako. Ukamuuliza ni safe nikifunga na niko na mimba at the moment? Akakwambia ndiyo, iko sawa, huyo mtoto wako na mzee wako ni baraka ambayo itafanya murudi muwe mume na mke.
Kweli. Ni kweli hata saa hii nimefunga.
Saizi umefunga?
Nimefunga.
Okay.
Na huyu ndo anajiita mke.
Ninafunga kwa sababu ya ndoa yangu.
Okay.
Nikwambia umeshindwa na mwanaume, so wacha wanawake wengine watunze wanaume.
So unafunga hata ukiwa na mimba?
Amesema nikunywe tu maji iko sawa.
Okay.
Ninafunga mimi. Kama kufunga ndo itafanya mambo yangu ikuwe sawa, nitafunga.
Anafungia nini? Unafungia nini?
Okay.
Anafungia nini? Unafungia nini? Na mwanaume ashaenda. Unafungia nini?
Ninafunga kwa sababu ya watoto wangu na familia yangu.
Mwanaume alishaenda, ukubali hiyo.
Hakuna mahali ameenda.
Halafu hapa pasta anakuambia, unamwambia haleluya pasta, nitafunga kutoka kesho. Anakuambia utapanda mbegu ya 1,000 na Mungu atakufanyia makubwa. Unamwambia sawa baba, nimepanda mbegu. So wewe umekuwa ukitumia pasta pesa,
Nimekuwa nikimtumia.
unapanda mbegu.
Napanda mbegu.
Hiyo pesa ulikuwa unatumia pastor ulikuwa unatoa wapi?
Kwani sikuwa kazi?
Kazi wapi?
Duka kwani nilikuwa nafanya kazi wapi?
Ilikuwa kazi ya sasa pesa zangu za shop ndio ulikuwa unachukua unapelekea pastor.
Hiyo duka uliweka peke yako ama tuliweka na wewe? Hiyo biashara tumeweka na wewe.
Unaona, ndio nilikuwa nakwambia amepeleka pesa yote ya biashara kanisa, mpaka mwanaume ako na pressure, pesa ni ya loan,
Si hata inashinda hivyo.
Presha gani?
ameekelea kwa biashara, na yeye kazi ya mwanamke ni kuchukua hiyo pesa badala ya kurudisha kwa biashara, anapelekea nani?
Pastor.
Mwanaume atakata kuwa na pressure.
Hiyo duka ndo tumefanya kazi ikanunua motorbike ya kwanza, motorbike ya pili.
Sasa saa hii unaona duka imesimama, mwanaume ametulia, unataka kuingililia.
Okay.
Ningekuwa napeleka pesa yote, motorbike zingetoka wapi? Kama ni kweli nilikuwa napeleka pesa yote. Hiyo duka mnasema ati nina misuse kupeleka kanisa. Imenunua motorbike ya kwanza na ya pili.
Okay. Sasa niulize, because you see now this is a very serious conversation yenye sasa, do you understand kwa nini mume wako anakasirika? Because according to these conversations mzee, si ati wako na mahusiano ya kimapenzi, wako na mahusiano ya kifedha ambayo mimi pia naona there is a concern here, okay?
Kifedha.
Ako na mahusiano na ya pesa na tena kuja pande ya bwana yake, mwenye alikuwa bwana yake hamhudumii kama mume.
Because Okay. So is that something that wewe unaona kama you can change ama you can try to adjust kwa sababu sasa
Hakuna kubadilika. Kubadilika wapi? Na mwanaume ashaenda? Kubadilika wapi?
Hakuna, sikiza. Mimi kama nikupeleka pesa kanisa, angeniambia kutoka mwanzo.
Ni asonge ukitembea.
Okay. Sasa anakuambia ngoja, no, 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 no.
Wakati alikuwa anaenda kanisa
You see people change. Si ni kweli?
na angesema
Na kama ni mume wako, hebu tumusikie mzee. Because acha nikwambie ukweli, mke wako ana affair. She's not sleeping with any pastor. Watoto ni wako.
Matako anampatia, huyu ni mwanaume.
Okay? Sasa niulize, wewe uko tayari kukaa chini na huyu mama mujaribu kusuluhisha maneno yenyu?
Acha nikwambie,
Hapana.
Hapana.
Kwa sababu huyo alikuwa anachukua pesa anapelekea pastor kanisani.
Aha.
Tukienda 6 ya majioni, nilikuwa namuona kesho yake asubuhi.
Okay.
Kesho yake asubuhi anakuja anakaa kaa nasikia anakwambia
unakaa ni kama wewe ni bachelor.
Lakini unaona ni kwa sababu ya maombi na yeye ana believe hizo vitu, si ni kweli? Sasa ndo nauliza wewe, you are the head of the family. You can lead your family in a direction that seems right for you.
yeah.
Na ndio hiyo alilead to hapa.
tena, unaona venye yeye ananyamaza, yeye haongei.
Yeah.
Sasa ni akikuja, in fact mimi hata ndio aniambia amenifukuza. Alikuja hiyo siku ndo nilijua ni kwa nini hadi amekuwa akikasirika. Ati ni kwa sababu naenda kanisa na ni kanisa nimekuwa nikienda. Hivyo venye ananyamaza sasa, angekuja aniambie mimi sipendi, na mimi nimwambie basi sitakuwa nalala hizo kesha,
Okay.
Upendi nini? Kwani wewe kama mwanamke huwezi soma bwana yako kama mwanamke wa ndoa?
nitakuwa naenda from 6 to 9.
Huwezi soma bwana yako ukaona huu mwanaume wangu enyewe majukumu sifanyi venye inafaa kufanywa kama bibi.
Nimsome kwa nini kama hajaongea? Mbona asiongee na si mtoto? Mimi kwetu nilifunzwa si kama wewe unaongelea mtu mzima. Mbona yeye asiongee? Hmm? Mbona nimuongelee mimi ama nijue?
Unataka ongee?
Hmm?
Bibi bonge.
E, ongea kama mwanaume.
Mwambie mimi nani?
Huyu ndio bibi yangu.
Asante. Umesikia akiongea?
Yeah.
So kwako wewe, because you have to understand, my show is called the Reunion Show.
Yeah.
Hapa we come to reunite.
And there's no reuniting.
Tunaongelelea issues, tunajaribu kuzisuluhisha, okay?
Yeah.
Na clearly tunaona issue iko wapi. Issue tume establish ni hiyo kanisa ama huyo mchungaji ambaye anafanya mke wako anatoka kutoka kwa familia yake. Because yes, I don't believe sasa, na mtani correct if I'm wrong angels, ama kila mtu na belief yake. Siamini kuwa unafaa sasa ati ni miezi 4 wewe na mume wako hakuna tendo la ndoa, hakuna nini. Hayo si vitu ambazo maybe kwa kanisa zinafaa zikuwe hivyo. Unaweza ukafunga, lakini mambo yako ya nyumbani inaendelea, si ni kweli?
Lakini hizo ziliisha. Kwani bibi zita tena?
Lakini ukifunga unafaa nifunge.
Wewe uko tayari kukaa chini na mume wako mjaribu kujua venye mtaishi kwa amani, na ndo wewe usiache kanisa na yeye pia asione kama anafinyiliwa kwa sababu ya mambo yako ya kanisa.
Hiyo ndo ilikuwa mimi, ndo maana tuko hapa tuongee.
Okay. Are you ready to come to the table with him?
Si ni sahihi.
Ndo
But mume wangu hayuko
Lakini
nasema uko tayari
kwa meza yoyote.
sasa
kusikiliza his side of the story.
sahihi si yeye hadi anaongea.
Usikie kenye anasema.
Hmm?
Na nini si mimi naye naongea?
Mimi kutoka tukae hapa, huyu mwanamke ndo anaongea.
Yeah.
Huyu mimi sijasikia kitu amesema.
Mimi naongea tu, mimi
Yeah.
Hmm?
ndo bibi yake.
Bibi yake miezi 2, nini unajua yake huyu?
Kila kitu.
Ungempata na shati moja.
Kila kitu na ndio unaona ametulia. Venye ulimwacha ndo yuko.
Hakuna kutulia. Huyu unasikia hadi anamuita baby baby nini nini, si amemfanya hadi mtoto anakaa hadi zuzu.
Venye ulimwacha ndo yuko.
Hakuna kitu anasema huyu. Hmm? Lazima kuna kitu huyu mwanamume.
Hebu mzee wewe sema. Hebu wewe sema tusikie tafadhali.
Aseme nini?
Si unasikia? Spokeswoman.
Sema tuambie what you think.
Hana neno huyu, hakuna kitu.
Yaani mimi nafikiria
Bado unapenda huyu mke wako, mama ya watoto wako?
mke wangu bado nampenda.
Okay, unaweza taka kurudiana na yeye?
Nampenda na mimi? Na mimi? Baby, na mimi niko wapi?
Huyu hadi hajielewi.
Hata huko lakini shida moja ni iko mke wangu yenye mahali tunakosania kwa mapenzi.
Nakwambia kuna kitu amefanyiwa huyu.
Yeah.
Sasa kama yeye, kwa sababu I'm talking to her right now, si unaona?
Yeah.
Na mimi I'm very honest with you, na nakwambia si vibaya kuenda kanisa, si vibaya kutoa sadaka na fungu la kumi and everything, but also you need to be on the same page with your husband. Mambo ya ndoa yenyu haifai ikuwe sasa ni kanisani sijui nini. Kama ni conjugal rights patia mzee. Kama ni kuongea kuhusu mambo ya kutoa sadaka nini nini, hizo ni vitu zitafanya mkosane na ni kitu unaweza avoid.
But hiyo yote yake iliisha.
Are you ready to listen?
Na si hakuongea. Hmm?
Right now, are you ready to listen?
Ndio nilikuwa nataka nimekuambia kutoka awache kanisa. Nilimuuliza hakusema. Kila siku akikuja after mimi nimetoka kanisa amenuna, hasemi. Sasa angesema ni kanisa sitaki uende kesha.
Hasemi juu amechoka. Hasemi juu amechoka.
Ningesema na juu mimi hakuna mtu atanitoa kwa imani yangu, kama ni kulala kanisa hautaki, nitakuwa nikienda for 2 hours ama hata 1 hour.
Yeah.
Sasa hajawahi sema.
Mnafanya compromise, si ndio?
Sasa hajawahi sema. Hmm? Sasa unaona yeye kitu amefanya ni kuchukuana na mwanamke amuongozee maisha kwa sababu yeye nikaa amejishindwa hadi.
Mr. Sam, are you ready for that compromise?
Nimemwambia ninyamaze.
Yeah.
You are ready?
Yeah.
Okay. So we can continue with our conversations kati ya wewe na mke wako.
Yeah.
Ndo tujue venye anarudi na venye
Hakuna kurudi, anarudi.
Yeah.
Anarudi wapi? Bibi anarudi wapi?
Kwani si yeye ndiye anaongea?
Yes.
Anarudi wapi?
Yes, arudi kwa familia yangu. Yeah.
Na mimi?
Wewe kama nataka nikula pesa. Sasa hiyo naangalia tayari simu kwa wapi kwa wapi. Kitoka job, nataka shinda wa nyumba akinipea na nini, baby tuma kitu. Ya muulize sasa.
Ndio nikushughulikie. Unataka kwani pesa itoke wapi?
Sasa kama unataka nifanye kazi na amani, nipe amani kwanza nifanye kazi ndio nipate hiyo pesa.
Na simu kupatia amani unatafuta pesa.
Si unaona? Ingekuwa hana pesa, nilikwambia vizuri, ingekuwa Sam hana pesa, huyu mwanamke angekuwa kwa
Ukipata pesa unanipatia ndo nashughulikia nyumba.
Hapana.
maisha yako. Ni pesa. Hmm? Ungempata na shati moja, wewe ungekuwa kwa maisha yake.
Pesa gani? Pesa gani?
Hmm? Pesa gani? Jiangalie tu vizuri. Natamani hadi ningekuona tu before vile ulikuwa unakaa.
Hiyo ni
Sasa utaniambia between mimi na huyu utakaa na nani?
Hakuna kuchagua. Mimi asinichague.
Nenda rudi kwa bibi yangu.
Juu mimi siwezi kaa na mwanaume ako na wanawake wengine.
Kwa sababu wewe unaonyesha mapenzi, after mapenzi nitishe pesa. Ananiambia hebu tuma kitu, hebu tuma kitu, ni kama hii biashara.
Na kwani mapenzi inafaa ikuwe aje?
Mapenzi wewe ya pesa.
Sasa
But nimefanya biashara kwa duka yako.
Si miezi ngapi?
ngoja kwanza, unajua what we are going to do, because mimi Mr. Sam najua saizi ime make sense because nakuongelesha hapa.
Yeah.
Mkitoka hapa sijui mtaenda muongee nini, sijui kama utamsikiliza tena because it seems ni yeye ndiye ana control maisha yako.
Tunaenda na bwanangu kwa nyumba.
Producer, nataka unisaidie na simu ya this lady. Magi, lazima tutaangalia simu yako kwa sababu hata sisi tunashangaa wewe hautaki watu ambao wamekaa pamoja for that long wa nini? Warudiane? Huh?
Hakuna kurudiana juu sababu mimi na huyu tumechukuana naye.
8 years si mchezo, 8 years si mchezo.
Hata sisi tunaweza chapa 8 years.
8 years miaka nyingi sana.
Tufungulia simu, fungua simu yako.
Hata 8 years sisi baby tunaweza chukua.
I want to see your phone. Na nashangaa kwa nini
Lazima muone simu yangu.
Kwa nini anakataa? Hmm?
Lazima muone simu yangu.
Na si ndio? Yangu umeona nimezuia.
Lazima muone simu yangu.
Hmm?
Baby, si unajua kila kitu kwa hii simu.
Kama hakuna
Hapana.
Si unajua kila kitu kwa hii
kitu unaficha, peana simu.
Mimi kata kufungua simu je, mimi leo naenda nyumbani kwa familia yangu ile ya kwanza.
simu.
Nianze na zero.
So simu ndio inaweza fanya tukosane.
Yeah. Sasa
Kwani
Ni nini hujui
hizi
nini
kwa hii simu
kwa
iko hapo kwa simu
yangu?
sababu nifiche kufungua simu, si inaonyesha kuna biashara unafanyanga au si RA.
unaficha?
Nashindaga na wewe baby, kwani huwezi jua simu yangu inafanyanga nini?
So fungua simu, baba bibi yangu ni ule mwingine hajakataa kufungua, amefungua amepeana simu vizuri tu.
Sifungui simu kwa sababu unashindanga na mimi na unajua ni nini kwa simu yangu. Mbona unataka nifungue?
Hapana.
Kwani uni trust?
Mimi sikutrust.
So hizo miezi 2 tumekaa na wewe huko unani trust?
Yeye kama biashara hiyo ilikuwa unanifanyia.
Miezi 2 na unataka mimi wa miaka 8 asinitrust watoto ni wake. Wewe unaona hata kichwa yako iendi vizuri. Hmm?
Madam,
Peana simu, madam,
Tufungulie.
unaambia nani kichwa yake iendi vizuri?
ni wewe. Ni wewe.
Ni yako ndo iende vizuri.
Usifikirie kuokoka ni kuwa mjinga.
Bibi, wacha kusikiza huyu mama.
Mimi ukitaka vita nitakutandika wewe mwanamke.
Hakuna mtu nasikiza. Mimi nimesema hivi, fungua simu. Kataka ufungue kama ufungue, unajua mimi leo narudi nyumbani na familia yangu mpaka na watoto wangu.
Na nikifungua simu.
Tu. Fungua simu tuangalie message zimejaa kwa hii simu yangu. Hebu fungua kwanza tuone.
Na nikifungua simu.
Sikuwa fungua simu. Ufungue utapata solution.
Fungua majibu utapata. Kama hakuna kitu unaficha.
Bibi, kwani uniamini?
Nakwambia ufungue simu.
Kwani uniamini na tumekuwa tukiongea na wewe vizuri, tukiishi vizuri.
Tufungue simu. Chakata, mimi nakwambia ufungue simu.
Alafu nikifungua simu.
Tufungue simu. Hata fanya kama unataka kufungua simu, achana na simu ni yako, hata usifungue. Lakini mimi kuanza saa hii mimi nimeenda nyumbani na familia yangu, acha niendee watoto wangu. Warudishe kwa kwao.
Na nikifungua simu.
Nimekwambia fungua simu tupate solution. After kufungua, jibu itakuja tu yenyewe.
Haya, simu yangu ndio hiyo.
Okay. We are going to go through her phone.
Tuone yeye na yeye because wewe unasema you are in deep kwa hii relationship.
Yeah, na hatutokani, hatutokani.
Haumuachi, hakuachi, mnaendelea.
Yeah. Yes.
Okay. Sawa.
Through thick and thin.
Okay.
Yes.
Sawa, nitaanza na call logs, nione unaongea na kina nani. Mzee, namba yako inaisha na
13.
13. 0712 alafu inaisha na 13.
Nimemsave aje?
Umemsave. Umemsave my darling.
Yes, 'cause he's my darling.
So kwa nini umemsave my darling? Miezi 2 ushasave mtu my darling.
Eh, mapenzi moto moto.
Ni pesa, sema ni pesa mingi. Ndo inafanya umuite hivyo darling.
Okay. Sawa. Nikiendelea hapa naona kuko na Sis, naona kuko na Mama Elsie.
Baby, si unaniamini?
Tutulie tu niangalie hii simu yako.
Tulie kiasi.
Mama Elsie ni nani?
Ni rafiki yangu.
Naona kuna mtu anaitwa Raphael hapa. Raphael ni nani?
Raphael ni client tuko kazi.
Okay. Zingine ni ma missed calls, haujapick. I'll go to your messages. Nione wewe unaongea na kina nani. Naona kuna Quickmart hapo. Kuna M-Pesa, Safaricom.
Baby, si unaniamini? Hauniamini?
Hii mapenzi yako iko juu sana.
Iko juu kwani ulikuwa unataka nikupende aje baby?
Ni nini uko na wasiwasi? Kwani wewe mwenyewe hujiamini ushinde ukiuliza kaa
Mapenzi yako iko juu sana.
Wewe wacha kuongelelea.
nakuamini?
Mimi naongea na bwanangu hapa, siongei na wewe.
Bwanako yupi?
Huyu hapa Sam.
Ushinde ukiuliza unaniamini. Wewe si kwanza hujiamini.
Na tunamaliza hapa tutoke tuende na yeye. Baby,
Okay.
Mimi si wakatazi mtaenda.
sikuachi.
Aya, sasa kuna huu mtu hapa anajiita Raphael anakuambia ati hi love, please contact your girls, we are happening. Mkuwe tayari. Ni message tu hiyo moja. Huyo unasema ni client.
Client.
Kwa nini
Hapana.
Nimesema wanawake.
anakuambia?
My love. Client, Raphael.
Kwa nini anakuambia you tell your girls watoke?
Yeah, alikuwa anataka niwatafutie marafiki.
Waende sherehe.
And it's a function we were organizing.
Okay.
Yes.
All right.
My love.
I'm going to go to your WhatsApp, okay? I'll go to your WhatsApp. Tuone unaongea na kina nani. WhatsApp yako iko wapi? Okay. Haya. Tukiingia kwa WhatsApp yako uko na messages mingi mingi, zingine hauja open most of them.
Kwa nini hajafungua nini unaficha?
Haja respond, naona tu ako na kama okay, hiyo ni group iko na 10 messages.
Okay.
Kuna ingine hapa but hiyo ni Mama Elsie. Iko na 2 messages. But ni za leo tukiwa hapa na nyinyi, so it's okay. I'm going to type a few things because I can clearly see kuna mambo unaendeleza hapa na naweza taka kujua ni nini. Haya, hata huyu Raphael nikitype love, nikitype darling, well of course unatokea, but pia kuna mtu anajiita Raphael na kuna mtu anajiita Brian. I will start with Raphael. As you can see, ni picha ya mzee, a guy, okay?
Mzee. Yeah.
Wanaongea huku. Raphael ana text Maggie, anamwambia my charming, how is your morning?
Hizo ni zile language tunaweza ongea kama mtaa kwa biashara.
Raphael.
Unamwambia fine, just missing you. Anakuambia are you down for hanging out today? Unamwambia pin the location, I wanna party. Anakutext anasema drinks leo ni kwa wingi, come with your girls.
Unaona, ni maneno ya events. Sasa ananiambia lazima najua
Event gani?
Events drink.
Drinks,
usisumbue
Kuparty.
pombe.
Party.
Unamtext unamwambia count us in.
with the girls.
Kama.
Yes. So baby, nilikwambia ni ile event tulikuwa tunafanya na
Anakuambia today,
Event gani?
wale marafiki.
Huko umeniambia story hiyo event.
sikia mzee, huyu jamaa anamtext anamwambia today we try it in the washroom.
Baby, ukumbuke ile siku nilikwambia ile event.
Washroom.
Huyu anajibu.
Hapana, sio mimi, nilikuwa
Anasema
Kwa niaba ya nani?
Ngoja kwanza.
Kwani hawana simu?
Ngoja kwanza.
It's in an event.
Hawana simu.
Wewe unamjibu unamwambia no pants on.
Wa makahaba.
Kwa nini unamwambia no pants on?
Jua wako amewakwa ni maneno na event na wasichana Hivyo ndo rules zinafaa
Hata saa hii labda hata hajavaa.
Hajavaa panti.
Labda hajavaa hata labda akitoka umetoka wapi?
Kuna wasichana walikuwa wanafaa kwenda swimming nini nini.
Kwenda swimming bila Kwani swimming unaenda bila panti ama
Wapi?
Eh, swimming lazima utoe nguo uvae bikini. Yes.
So hufai kuwa na panti ukienda swimming.
Huyu jamaa, ngoja.
Costume.
Vai.
Huyu jamaa anakutext hapa anakuambia, "That's my girl, you know how to get down with me." Unamwambia, "And you know how to dick me down."
Kia. Huyu ndo unataka. Nilikwambia huyu amepata experience, unasema miezi 2
Bibi atakusikiza hawa. Nilikwambia maneno event watu ongea hivyo ndo unavuta customers.
Ndo nini?
Haja kuvuta hapo, hakuna kuvuta customer hapo.
Hii ni maneno ya kuongea.
Hapa hakuna, hapa hii kama ilikuwa biashara wewe.
Biashara si nilikuwa na nikakwambia naenda biashara ile event kule Westlands.
Kama ulikuwa na Hapana. Kama ulikuwa na
Akakutumia location, akakwambia meet up 3 o'clock.
Three.
Ulienda, si ndio?
Ile kuna kumewaka jua.
Hapana.
And kumbuka hapo imeandikwa aje girls.
Yeah, you come with your girls, yeye akuja with his boys.
Yeah.
Na nikakwambia tunaenda event.
Wewe ni mwanaume.
Unakumbuka nikwambia tunaenda event?
Yeye event kuniambia.
Yeah.
Yeye event kuniambia.
Na tunaenda kuswim.
Sasa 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 nielezea story event.
Sikia hii ingine. Sikia hapa ingine. Bado wanaongea huku. Kuna hii hapa.
Baby, maybe Kusikia.
Gani?
This guy Raphael alimtext Magi akamwambia ati last night was crazy in Las Vegas.
Yeah.
Magi akajibu akasema, "I really enjoyed our hot messy sex."
Of
Sex.
Okay?
Sex.
No, not sex.
Unamwambia I really enjoyed
Language ya nini?
Lakini ni kuvuta customer.
Sex.
Customer wa ngono.
Three sex.
Nilikwambia huyu ni msherati.
Baby, nilikwambia mtu kuongea unaongea
Mwangalia hadi vile amevaa huyu.
Hapana.
Vile anashinda
biashara.
Hakuna kibiashara hapo.
akikushikashika huyu ni msherati.
Through sex. Hiyo kama uheshimu mwili yako.
Baby, si sex,
Mzee akamjibu akamwambia nilipenda, ngoja, akamwambia nilipenda how you gave it up for me.
Unajua peke yako nakuanga na wewe.
Huyo akasema always my love. Mzee akamjibu hapa akamwambia I will call you for our next meetup.
Unaona ni biashara, hakuna kitu ingine hapo.
Uende ngono.
Yeah.
Hapa hakuna mapenzi.
Uletewe maugonjwa hapo.
Hiyo mgonjwa inaniletea hiyo.
Hata nafurahia Mungu ulinifukuza kabla.
Tunakaa Ukituangalia unaona tunakaa wagonjwa.
Kuna dawa.
Wapi?
Usifikirie juu mimi nimeokoka.
Bibi atakusikiza huyu.
Kuokoka si kuwa mjinga. Najua hata kuna madawa.
Hizi ni zile maombi wanaomba huko.
Mlikuwa mshapimwa kwa sababu hata kama nikirudi kwako saa hii tunapimwa kwanza.
Hapana.
Huyu msherati ana hey.
Na si huyo peke yake, okay? Yeye anasema huyo ni business.
Kuna mwingine.
Kuna mwenye anaitwa Brian.
Hakuna- hiyo ni biashara,
Brian.
Mwingine tena.
Brian ndio huyu, ni kijana mdogo, okay?
Yeah.
Anakaa mtu wa gym, sawa? Brian anamtext, anamwambia mama, unasemaje? Yeye anajibu anasema leo nakungoja.
Hizo I think ni zile message zangu za kitambo. Kwani
Si za kitambo,
Sikiza, usikize kwanza, kwanza usikize kwanza.
si za kitambo. I don't even go.
Angalia. Hata unasipata the thing one hour.
Sikia.
Baby, hizo ni zile message za kitambo.
Hapana.
Sikia.
So wewe ni wa kupeana pesa, kuna wa sex, kuna wa sex na kuna wa kupelekwa party, si ndio?
Sikia.
Wewe ni wa pesa, Brian ni wa sex,
Hapana.
Hapana, hiyo pesa yangu hapana, si ya kitambo.
wewe mwingine ni wa party Rafael.
Pesa gani baby natumia?
1 hour ama 2 hours.
Unakula na unalalanga
Kutumia vizuri wapi?
Hapana.
Mam, nataka nisome, ngoja kidogo.
Kwani mimi nikiwa nakula?
Unaulizwa hapa mama, unasemaje? Wewe unasema leo nakungoja ukuje unitulize na waka moto.
Ndio nawaka moto bwana.
Akatulize
Acha, hakuna babe.
Hakuna kitu kama
Haikosi hata mko na
Acha mimi nienda
Message ni zile
maugonjwa nyinyi.
bibi yangu.
Hapana.
Bibi yako mgani?
Zile
Bibi hatuwezi enda hata na wewe na mahali na
Wewe, ule bibi yangu wa kitambo, kaa chini.
Bibi gani?
Ah, wewe si bibi yangu, hapana.
maugonjwa zenu. Uende ukae na makahaba
Kama we, hebu songa huko.
Hapana.
Simama hivi nikuone.
Mnakuja kuharibia watu ndoa.
Mama, simama hapa nikuone.
Wewe wewe na bibi yangu. Ah, wewe si bibi yangu. Wewe mapenzi yako ni kama ilikuwa ya biashara.
Simama hivi. I want to see you.
Kama ulikuwa unaniuzia.
I want to see you there. Stand
Kwa kazi fanya amani.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Hapana, hii sitaki.
Haikosi wewe ni kahaba.
Simama hapa mzee nikusomee.
Hapana. Wewe si bibi yangu.
Baby, hizo message ni zile
Usijaribu
Huyu ndio hapana, wewe si bibi yangu wewe. Huyu ndio bibi yangu.
message za kitambo.
Hapana.
Mzee, nataka umshike nikusomee hizi messages ndio by the time unatoka hapa umake decision yako.
Na ndio nimekwambia hizo message ni zile message za kitambo.
Za kitambo gani?
Haya.
Kama ni za kitambo wewe ni kahaba.
Wachana na wewe, nyamazisha mdomo yako wewe.
Sikiliza mzee.
Baby, usiwasikize.
Hapana. Sasa sikiza.
Anaambiwa hapa. Tulia mam, tulia mam. I have to read this.
Baby, usiwasikize, usiwasikize.
Simama hivi.
Usiwasikize.
Hebu simama hivi.
Simama hivi.
Usiwasikize.
Songea hapa kidogo.
Hizo message ni zile za kitambo.
Ni sawa, si za kitambo because I'm the one with the phone.
Hii simu unajua ni ile ya Baby, unajua hii phone ile mzee.
Yeah.
These are recent messages.
Yeah.
Huyu kijana anamwambia, si unajua tu lazima ndakam Hiyo figa yako nayo huwa inanichizisha every time.
Unaona hizo ni
Huyu mama akasema, "Come and get it, what are you waiting for?"
Kama hiyo.
Kijana akamwambia, "Sawa mama."
Sina kuanga na wewe kila siku.
Hapana.
Ndakuwa nimeenda wapi saa ngapi?
Sasa kunipigia simu unauliza ati niko wapi, ati niko wapi, nikwambia niko kazi.
Si ndio hiyo, na mimi kujulia hali.
Naweza nakuja saa ngapi? Hapana. Mtu kwa kazi anafanya pewa time kwanza afanye kazi.
Sikia hapa mzee, sikia hapa mzee, kuna hii ingine, huyu kijana Brian ana text Magi anamwambia
Zile simu za kitambo. Hakuna kitu kama hiyo kwa hii simu. Hakuna kitu kama hiyo kwa hiyo simu.
Acha basi atusomee.
Hiyo simu ni mzee.
Kuja utusomee.
Hiyo simu ni mzee, hakuna kitu anasoma.
Unaambiwa hapa mpenzi hai, huja miss stick.
Unasikia hiyo ni ile text ya kitambo.
Unasikia?
Ukasema ndakuita kesho, leo siko area. Akakwambia, "Ah, wacha hizo, nimekumiss." Ukasema basi pitia jioni, lakini hutalala. I have an early morning.
Unasikia ni biashara hapo.
Akakwambia si unajua tu mimi kukuservice, ngoja.
Si ni biashara, si ni biashara unafanyanga sasa hiyo. Hiyo Hapana.
Shinda na wewe, shinda na wewe.
Hiyo biashara biashara unafanyanga.
Akaambiwa
Biashara gani
Yeah.
si unajua tu mi ni kukuservice vizuri usikie poa, that makes me happy.
Acha kusikiza hawa. Wacha kusikiza hao baby.
Akaambiwa, "Okay, you win, come through, but no sleepovers today."
Unasikia? No sleeping over today.
Hakuna.
Hapana.
Usisikize hao, usisikize hao.
Hakuna venye atakuwa na yote na
Hapana.
Wewe nimekwambia unyamaze wewe.
Hiyo
Unaongea unaongea.
Wewe uko na watu wengine huku nje.
Hiyo unanipigia simu unakuja, unanipea.
Uko na watu wengine huku nje, you cannot lie to us.
Hakuna watu niko nao. Hizo simu ni zile za kitambo.
Hiyo kunichezea tunachezea ni haribu familia yangu nikupe.
Si kitambo. Nilijua tu hakuna venye anaweza kuwa na Sam.
Hapana, acha.
Baby, si tumeishi vizuri.
Mimi venye ninajua Sam.
Hapana, chezi vizuri.
Na wewe vizuri.
Hapana.
Nilijua tu ni pesa. Sam ni wa second mbili.
Yes.
Hakuna venye huyu mwanamke venye anakaa hivi atakaa na mwanaume kama huyu wa second mbili bila pesa.
Second mbili wapi? Second mbili wapi? Second mbili wapi?
Hapana.
Nilimpenda.
Sam na sekunde mbili.
Eh, ni juu ya pesa. Nilijua tu. Hakuna venye huyu mwanamke venye anakaa hivi.
Huyu wacha hizo ni zile maneno za
Hapana.
Nikuone pale Magi.
Pasta nini?
Nasikia.
Pasta nini?
Nataka kuenda.
Wewe ni wa dakika 2.
Unasikia venye anakutukana?
Si ndio?
Unasikia venye anakutukana?
Nilijua wewe ni uko na Sam kwa sababu ya pesa.
Mimi navumilia na wewe.
Halina-
Ndio maana uko na watu wengine huko nje.
Anajua kunitunza.
Nimekutunza Sasa babe uko wapi?
Kukutunza wapi? Si ndio? Bila pesa atakutunza aje?
Anajua kukutunza lakini hakupatii mapenzi unataka.
Akinipea kuma, anambia, "Ulituma kitu.
Mam.
Ananipatia mapenzi.
Hapana.
Hizo ni simu za kitambo, na hiyo ingine ilikuwa biashara.
Hapana.
Hakuna kitu kama hiyo.
Hata kama ni za kitambo, wewe ni kahaba. Wanaume wawili unafanya nini nao kwa maisha yako?
Chukua mwanaume mmoja.
Na kwanza hata huyo wa mwisho ni kijana mdogo.
Kijana mdogo wewe umemwona, wewe umemwona.
Si ndio?
Si amesema ni mdogo ama umesema nani?
Bibi,
Si mdogo?
Hapana.
Eh.
Ni kijana mdogo. Wa kijana weida wa gym, anaenda gym.
Kijana wa gym.
Eh, kwa sababu huyu ni wa pesa.
Wa vijana gani? Wa vijana gani?
Nilikwambia bila pesa wewe. Si ni mimi nilisema hivyo tukianzia, bila pesa angemkubali. Huyu ni mimi tu namuelewa.
Mimi nafanyanga kazi kwa hiyo biashara.
Seconds mbili ashamaliza.
Eh, na pesa zote zitapitia kwangu.
Hapana, hiyo pitia kwako tena, hapana.
Pesa zitapitia kwako, unazipeleka huko
Acha pesa zirudi kwa mwenye pesa.
Hapana, usifanye hivyo.
nje.
Mzee, wewe ndio una make decision na mtu asikuforce kitu.
Twende tuongee. Tuongee.
Eh.
Yeah.
Hakuna kitu tunaenda kuongea na mume wangu.
Sasa mimi nimeamua sasa nirudie.
Huyu si mume wako.
Mume wangu.
Acha nirudie bibi yangu.
Mume wangu wa ndoa.
Acha nirudie bibi yangu la kwa kwanza nilikuwa nafanya ndoa na yeye kwa kanisa.
Wewe ni kahaba. Wewe ni kahaba.
Hiyo-
Tumefanya na wewe unataka kuniachanisha.
Eh, nitakuacha hivyo.
Unataka kuniachanisha hivyo na nani?
Hivyo. Nini?
Wewe ni kahaba.
Wewe nimekwambia unyamaze.
Eh, hapana.
Wewe ni kahaba.
Mimi nakuachanisha hivyo.
Hakuna mali tunaachanisha na wewe.
Hapana.
Tunakaa na wewe huko. Twende tuongee, twende tuongee.
Tuongee nini? Hapana. Niko na watoto wangu wawili. Watoto wangu hawezi kula shida.
Sisi tuko na
Ushapata mwanaume ako na pesa.
Hapana, Ashley si
Tuko na
Kwa sababu wao ana date ni wenye yeye anajifanya ako na pesa.
wangu. Ashley si wangu. Niko na watoto wangu, damu yangu.
Sasa anaenda analala na wao, anawapea, yeye ndo huwapea pesa.
Niko na damu yangu. Hapana, acha nirudie bibi yangu.
Akishatoa kwa huyu. Sinyamazishi mdomo.
Hapana.
Angels, I'm going to cut this here kwa sababu at the end of the day, mzee, wewe ndo utajua kama unarudi kwako ujenge familia ama unakaa na watu wenye wanataka kukuwanyang'anya pesa yenyu lakini wanalala huko nje na wazee wengine.
Pesa
That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.